Kauli mbiu zenu ni kauli mbiu za msingi sana. Nikianza na mahakama ambayo tumealikwa, sisi tuna ile kanuni za uendeshaji wa ofisi, core values, na hizi hizi pia ndio zinazotengeneza kauli mbiu za salamu, kama ambavyo pia tumeziona hapa na kusikia kauli mbiu za taasisi hizi zinazounda umoja huu. Lakini mahakama wao wana kitu kinaitwa uweledi, professionalism, alafu uadilifu, integrity, na uwajibikaji, accountability. National Prosecution Service wao wana uwajibikaji, kukubalika, weledi, uadilifu na huduma bora. Mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya wao wana uadilifu, ushirikiano, uwajibikaji, usiri, ubunifu, weledi na ufanisi. TAKUKURU kanuni zao za utendaji au uendeshaji, ambao pia sasa pia ndio kauli mbiu, wana uadilifu, wana uwajibikaji, wana uzalendo, wana weledi na ushirikiano. Na mwisho jeshi la polisi, wao wana weledi, wana uzalendo, wana tabia nzuri, wana uadilifu, wana ubunifu. Ukiangalia hizi kanuni za uendeshaji wa ofisi zenu ambazo pia ndio maadili yenu, inaleta imani kwamba umedhamiria kwa dhati kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi ipasavyo ili kudumisha amani na usalama wa taifa hili, lakini katika sekta ya sheria basi kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Nilipofanya ziara katika gereza ile kuu la Isanga tarehe 10 mwezi wa 7, nilikutana na changamoto mbalimbali, na zaidi ya changamoto hizo pia umezisema mkurugenzi wa mashtaka. Kulikuwa na msongamano wa mahabusu na wafungwa wamepungua. Kulikuwa na ucheleweshaji wa usikilizaji wa upelelezi, hiyo nayo hali imeendelea kuwa bora, lakini na hata ucheleweshaji wa kesi. Sasa nilichojifunza siku ile pale ni kwamba bado tuna safari ya kwenda, kwa sababu wale jamaa nilipowasikia, mmoja waliendelea kulalamikia kucheleweshwa kwa upelelezi, na kwa sisi mahakama walilalamikia pia kuchelewa kupewa vitabu kwa ajili ya kukata rufaa, na hasa hawa wanaoenda mahakama ya rufaa, lakini pia kuchelewa kupewa nakala za hukumu na record of proceedings ili wakati rufaa zao, kuchelewa kusomewa mashtaka, plea taking kwa kesi hizi zinazosikilizwa na mahakama kuu, alafu kuchelewa kusikilizwa kwa rufaa zao na hususani mahakama ya rufaa. Sasa lakini kulikuwa na malalamiko pia kuhusu matumizi mabaya ya kifungu cha 92 kinachohusu nolle prosequi. Kulikuwa na malalamiko kuhusu kunyimwa dhamana. Kulikuwa na malalamiko kuteswa katika vituo vya polisi, kukaa muda mrefu vituoni, kuchelewa kusikilizwa kwa kesi zao na mambo mengine aina hiyo. Sasa siku hiyo nilielekeza sisi huku mahakamani kwamba kwa mahabusu wa mahakama za mwanzo hakukuwa na sababu yote ya msingi kuwa na mahabusu wa mahakama za mwanzo, kwa sababu sheria ile ilipotungwa iliyafanya makosa yote yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo kudhaminika. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kwamba, lakini tena kudhaminika tu, kuna kudhaminika kwa kuwa na wadhamini, lakini pia hata kujidhamini. Sasa ndani ya kipindi cha siku 21, siku ile ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7, ilipofika tarehe 30 Mwezi wa saba hakukuwa na hata mahabusu moja wa mahakama za mwanzo magerezani, na hali hiyo imeendelea hivyo mpaka sasa hivi. Na kesi nyingi zile pia zilikuwa za kubambikizana na kusingiziana. Mpaka kwa mfano Januari, mahakama ya mwanzo, mahakama za mwanzo Tanzania nzima, makosa ya jinai tu, kesi za makosa ya jinai walikuwa 10,000 sijui na ngapi. Tangu mwezi huu umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka sasa tarehe 18 kwa data za jana, kwa takwimu za jana wapo 3,522. Zimefunguliwa kesi 3,522. Hawatafika mpaka inapofika tarehe 30 mwezi huu, hawatakuwa wamefika hata 5,000. Maana yake ni kwamba zile kesi nyingine nyingi zilikuwa za kubambikiziana, nyingine zilikuwa sijui zinatoka wapi. Kwa tumepiga hatua kiasi hiyo na tutaendelea hata mahakama za wilaya. Sasa hapa mkurugenzi wa mashtaka umesema kwamba yale mlioyaona yanayohusu mahakama mtawasilisha kwetu kupitia kwa Chief Registrar, msajili mkuu wa mahakama ambaye yuko hapa. Mmefanya vizuri. Nadhani hamtaki kutuumbua hata sijui, lakini yaleteni. Mnafanya vizuri, yaleteni, tutashughulikia. Sasa pamoja na mikakati hii mnayofanya, niwakumbushe tu kwamba mkurugenzi wa mashtaka umefanya vizuri sana kuratibu mkutano huu, na wewe una mchango mkubwa sana kwenye ofisi yako katika haki jinai. Tunapokutana leo hapa, pamoja na mengine, tunachoangalia sana namna ya kuboresha haki jinai katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi tunazoziona msongamano wa mafungwa na mahabusu magerezani, kucheleweshwa kwa kusikilizwa kesi au kucheleweshwa upelelezi au kuteswa na sijui kuwekwa sana muda mrefu sana kwenye vituo. Hizo ni changamoto, ni kasoro za mfumo wa haki jinai katika taifa letu. Tunataka tushughulike nazo, tumalizane nazo. Haki. Na mkiangalia hata dira ya maendeleo ya mwaka 2050, 2050 imeweka kipaumbele kikubwa sana kwenye haki. Na Mheshimiwa Rais aliponiteua mimi na kuniapisha, pamoja na majukumu yangu yanayojulikana ya kikatiba na kisheria, lakini pia alinihimiza nisimamie haki. Nisimamie haki. Lakini wakati anazindua ile dira hapa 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 kwenye ukumbi huu, pia alisema mahakama ya Tanzania tutende haki kwa mujibu wa viapo vyetu. Viapo vyetu ni vipi? Tunakula kiapo jaji wa ngazi yote ile na hata hakimu wa ngazi yote ile kwamba utafanya kazi bila hofu. Katika kuamua hutakuwa na hofu, huba, chuki, upendeleo wala chuki, huba. Hivyo ndio viapo vyetu: bila upendeleo, bila hofu, bila chuki wala huba. Tunapaswa tuishi hivyo, kwa sababu sisi katika mnyororo wa haki jinai, mkisha yafanya yote yanakuja kwetu. Ndio maana nilisema kama hata msinge nialika, ningejua tu mkutano huu upo, ningekuja kwa Great Crash. Sudi ndio forum yenyewe nilikuwa nimeipata. Ndio forum yenyewe nilikuwa nimeipata, sasa nipeleke wapi? Kwa sababu mahakama peke yetu hatuwezi kufanya kitu. Lazima tuende wote pamoja. Sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndio mna jukumu na uwezo wa kufungua, kuendesha na kusimamia mashtaka yote nchini. Hii kwa mujibu wa ibara 59 capital B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninyi katika ibara ndogo ya 4 mnasema kwamba katika utekelezaji wa mamlaka yake mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au na mamlaka yote, na atazingatia mambo yafuatayo. Moja, nia ya kutenda haki. Mbili, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki, na C, masilahi ya umma. Masilahi ya umma nani aliwahi kuona yamekuwa defined? Ni yapi?
Nia yenu ni kutenda haki, hicho kitu cha kwanza. Hapo ndipo mnapoungana na mahakama ambayo kazi yake ni kutoa haki. Lakini pili, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Na siku ile nilipoenda gerezani walizungumza juu ya matumizi mabaya ya nolle prosequi, masuala ya ubambikizaji wa kesi na masuala mengine aina hiyo ambayo ni tafasiri yake ni matumizi mabaya ya utoaji wa taratibu za utoaji haki, masilahi ya umma. Haya ndio mambo ambayo mnazingatia. Ninyi mnaungana na mahakama ya Tanzania katika ibara ya 107 ambayo yenyewe ibara ya 107 capital A, mahakama ya Tanzania ndio mamlaka yenye kauli ya mwisho utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano. Na yenyewe ibara ndogo ya pili inasema kwamba katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo. Yaani A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. C, kutoa fidia ipasavyo kwa watu wanaoathirika kutokana na makosa ya watu wengine na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. D, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Na E, kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Na ibara 107 capital B inasema katika kutekeleza mamlaka ya utoaji haki, mahakama zote zitakuwa huru na zitalazimika kuzingatia tu masharti ya katiba na yale ya sheria za nchi. Sasa kuna swala hili la kuchelewesha haki ambalo linaletwa na sababu mbili. Moja, kuchelewa kwa upelelezi, na mbili, kuchelewa kwa usikilizwaji wa kesi au kesi zinasikilizwa kwa kusuasua wakati fulani bila sababu za msingi. Wakati ambapo sisi mahakamani tuna kauli mbiu kwenye vision yetu, vision dira inasema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely delivery of justice for all. Tulizuia kusema haki sawa kwa wote kwa wakati. Wakati gani? Ukienda kwenye version sasa, kwenye tafasiri ya Kiingereza unaoipata kwenye ibara ya 107, hiyo kauli yetu mbiu yuko kwenye ibara ya 107 capital A article sub article 2 A na B, kutenda haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. A na B nasema kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kwa hiyo ile kauli mbiu ya mahakamani mliokuwa mmezoea kwamba haki sawa kwa wote kwa wakati, hiyo ifuteni huko mwishoni. Wakati upi? Wakati upi? Kitu ambacho unaweza kumaliza kwa siku mbili unasema mpaka umalize miezi minne, na wenyewe ni wakati. Lakini ukichukua maudhui na essence ya katiba hii ni kwamba haki itendeke kwa wote bila kujali mtu, bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi, alafu mapema, isipokuwa kama kuna sababu ya kimsingi. Kwa ukichukua ile version ya Kiingereza, timely justice for all, timely justice for all, ndio hii tafasiri inayosema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Kama kuna sababu ya kuchelewa, basi ni sababu mtu akiangalia objectively anaona kwamba hapa kuna kuchelewesha, hapo kuna sababu ya msingi. So ile tuliozoea kusema kwa wakati, hiyo ifuteni. Baada ya kusema hayo sasa naomba kusema haya yafuatayo. Moja, sasa mnapotafakari ninyi changamoto hizi, mnapofanya tathmini ya utendaji wenu, na kuweka mikakati, huku mahakamani tumeendelea kuchukua hatua kuhusiana na changamoto ambazo na ninyi mnazishughulikia leo. Pengine zitawasaidia mnapofanya sasa tathmini. La kwanza, dhamana. Dhamana kwa makosa yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo, makosa ya jinai, hiyo tumeshamalizana nayo. Maelekezo yangu ya tarehe 10 mwezi wa 7 kwenye gereza kuu la Isanga yalihusu pia dhamana katika ngazi nyingine, na nilisema hivi, Kama kosa linadhaminika na hakuna sababu ya msingi ya kuzuia, kwa nini mtu anyimwe dhamana? Maana yake ile ilikuwa ina transcend pia mahakama za mahakimu hizi, mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, lakini pia na mahakama kuu. Sasa ambacho sasa nitawashirikisha hapa ni kwamba moja, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu wa kazi, na nimeona kwenye taarifa za leo bado wanao mahabusu wengi. Tumemwelekeza kamishina wa general wa magereza, tutataka sasa tuwe tunaletewa na majina ya hawa watu walioko mule ndani, wasilete tu idadi, watuletee na majina, na hiyo kesi iko kwa hakimu yupi, kosa ni lipi, tujue hawa watu kwa nini wako magerezani. Ndivyo tulivyofanya hata hii ya mahakama za mwanzo, na tunapata daily profile ya status ya inmates walioko magerezani kila siku, Commissioner General anatuletea. Lakini kwa taarifa hizo pia tunapata kujua kwamba kwa nini kwa mfano mahakama fulani ina mahabusu wengi. Moja, workload ni kubwa, manpower ni kidogo, au kuna ucheleweshaji wa upelelezi au ucheleweshaji wa usikilizaji wa kesi, au watu tu hawapewi dhamana. Sasa kama mnavyoona hapa, tuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na kwa ile nzuri ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa umetueleza hatua anazochukua na kuimarisha juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa maendeleo. Hatuwezi kuentertain mambo kama hayo. Sasa kwa mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi, ushauri wangu ni huu kwao. Mtu anapofikishwa mahakamani kwa kosa linalodhaminika, hata kama hakuomba dhamana, mjulishe kwamba kosa hili lina dhamana, mjulishe. Wengine ni laymen. Hilo la kwanza. Kwa makosa yale ambayo kisheria yanadhaminika, mjulishe haki yake ya dhamana, kwa sababu hata kwenye kifungu cha 29 cha sheria inaitwa the Economic and Organized Crimes Control, makosa ile hujumu uchumi, mahakama imeambiwa imjulishe mtu anayepelekwa mbele yao kwamba hili kosa lina dhamana, kusudi aweze kuomba kama anataka. Hilo la kwanza. La pili, akiomba dhamana, whether kuna pingamizi la dhamana hiyo au hakuna pingamizi la dhamana hiyo, uamuzi utolewe siku hiyo hiyo. Sio kwamba mtu ameomba dhamana, kosa linadhaminika, kuna pingamizi la hiyo dhamana, lakini mkurugenzi wa mashtaka ameshaniambia kwa makosa yanayodhaminika hawapingi dhamana siku hizi. Whether watabadilisha msimamo wapinge au hawapingi, ninachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo, kwa sababu masharti yale yako kwenye sheria tu na mwongozo wa dhamana umewekwa pale. Ni hakimu hujui kitu gani? Yaani mpaka huyu unamrudisha Segerea, unamrudisha sijui Keko, kwa hapa tulioko Dodoma unampeleka gereza kula Isanga hapa. Sababu ni nini? Ni kwamba kosa la wewe kama hakimu unapaswa ujue kwamba hili kosa linadhaminika, halidhaminiki. Uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Unamkatalia dhamana au unampatia, lakini tunachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Kwa sababu hii nayo ilikuwa inalea watu kupita pita huko wanaomba rushwa, na wakati fulani mahakimu wanachafuliwa sana majina yao na wale makarani, wanasema huyu hakimu anaomba rushwa. Na ukiangalia unasema hivi kwa kweli, hivi kosa lenyewe hivi, kwa nini ameahirisha hii kesi mpaka tarehe 7, mpaka wiki moja afu ndio aletwe? Kuja kuandikiwa ile removal order inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutafanya mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya wilaya. Na ninyi waendesha mashtaka mjiandae vizuri. Kama mnapinga dhamana muwe na sababu za msingi. Ninyi wajibu wenu kujiridhisha tu na wale wadhamini kwa makosa yale ambayo yanahitaji na wadhamini. Mpate wadhamini wa uhakika, sio matapeli.
Mahakama kama ya Kisutu pale ni notorious kwa na wadhamini feki na nini. You gonna get satisfied yourself with whatever you sureties, kuhakikisha kwamba huyu anayedhamini na mali anazoziweka pale kwamba kweli zipo na hazifanyi nini. Ya, hilo la kwanza kuhusu huko dhamana mahakama hizo. La pili, kwa sababu mimi nashughulika na zile changamoto nilizozikuta pale hapo hapo gereza kuu la Isanga, kuchelewa watu wale kusomea mashtaka yao. Hizi kesi zinazosikilizwa na mahakama kuu, plea taking tangu mwaka 1999 mimi nikiwa wakili wa serikali mfawizi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mtwara, aliyekuwa registrar wa High Court wakati huo Mheshimiwa Nathari Kimaro, ambaye baadaye alipanda akawa mpaka jaji wa Court of Appeal, alitoa waraka hivi: mkurugenzi wa mashtaka anapo file information, anapoleta mahakamani hati ya mashtaka, mara moja msajili apeleke hiyo hati huko mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi ili asomewe committal proceedings. Kesi ile asomewe committal proceedings, ile kesi sasa irudi High Court for plea taking. Na alielekeza kwamba huyo mtu akishakuwa committed tu mahakama kuu, kesi hiyo ipangwe mara moja, huyo mtu asomewe shtaka lake badala ya kusubiri vikao. Yaani mtu kumsomea shtaka unasubiri vikao vya nini? Na kwa hali ya sasa mahakama ina gharama gani inazoingia pale? Kwa mfano hapa Dodoma, Dodoma ni mikoa miwili, kanda ya mahakama kuu Dodoma ni mikoa miwili. Kwa una Dodoma, una Singida. Kama yuko gereza hapa, magereza haya hapa, hili gereza kuu la Isanga, au yuko gereza la Kongwa, au yuko gereza la Kondoa, na ama yuko magereza ya Iramba, Manyoni au Singida, wewe kapange kesi, yule mtu atamleta tu mahakama, huingii gharama yoyote, aje asomewe shtaka lake. Hizi kesi zitapaswa ziendelee kusikilizwa kwa utaratibu wa kawaida wa cause list. Hatutasubiri vikao na mimi hatutasubiri vikao, kwa sababu ukienda magerezani watu wanakulalamikia, sababu ya kulalamikia huioni vikao. Kwa sababu gani? Kwa ninachoelekeza na ninarejea maelekezo ambayo yamekuwepo miaka nenda rudi. Kesi ikiisha iva, kuiva ni kwamba DPP amefile information, hati ya mashtaka mahakama kuu, msajili mara moja apeleke hiyo hati mahakama committal court, inawezekana mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu kazi, vyovyote vile iwavyo, na huyo mtu awe committed mara moja for trial mahakama kuu. Hakuna sababu ya kusubiri. Unasubiri iwe ije? Kuna kipindi hapa mwaka ilikuwa mwaka gani hapa, mkurugenzi wa mashtaka aliyekuwa jaji kiongozi naye aliongelea hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi kesi zitasikilizwa mapema, watu watajua hatima yao mapema, na mara nyingi kesi kama za mauaji zinaishia kwenye hatua nyingi, zinaishia kwenye hatua hiyo ya kusomea mashtaka yao, wanakiri. Wakati huo na wakili wa serikali naye akili inakuwa imeisha kuwa nzuri, maana kuna intervention ya jaji hapa, kuna intervention ya defense counsel, wanalichakata lile jambo, wanaona kwamba hii kesi sasa inahitaji kufanya nini, haitakuwa tena murder, ila itakuwa ni manslaughter. Tunamalizana nao pale, watu wanaondoka, anaenda anautumikia adhabu yake. Kama jaji anamfunga kifungo, aenda amfunge kifungo chake amalizie, kutegemea na nature ya kosa. Kama anampa conditional discharge or absolute discharge, well and good, but huyu mtu ajue hatima yake, anaenda kutumikia adhabu, aanze kutumikia adhabu yake, amalize mapema. Na sambamba na hili, kumekuwa na matumizi mabaya hiyo nolle prosequi. Kesi zinafutwa alafu mnaenda kuanzisha upelelezi mpya. Acheni.
Ukisoma kifungu cha 92 cha hiyo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hakitoi fursa ya go for further investigation. Kwa kinazungumza on the same facts, ushahidi ule ule. Haiwezekani mkapewa madaraka ya mpaka mtu kabla hata hajatolewa hukumu, kesi imesikilizwa, unasubiri tu hukumu ufute, alafu tena uanze kuenda kupeleleza, aanze upya. Itakuwa jamhuri ya watu gani hiyo? Hii jamhuri ya watu gani inaweza kufanya kuendesha hivyo? Inakuwa ni witch hunting. Lazima tuwe makini katika upelelezi, tupeleleze kwa makini na tusijifanye sisi ni miungu. Ushahidi haupo, haupo tu, hauwezi kulazimisha ushahidi upatikane. Watu wanakaa magerezani miaka 4, miaka 5, alafu inakuja mbele ya jaji pale eti unasema unafuta, alafu unaenda kwenda kupeleleza. Nilipokuwa jaji hapa High Court hapa Dodoma, wakienda wakawaleta tena, naambia ile, hebu niwekee jalada la ile kesi, ninasoma zile facts zote, nakuta ameweka facts upya, anasema hiyo kesi hamwezi kuendesha kwangu, ondokeni hapa. Na ndio maana, kwa sababu hata sheria yenyewe ni discontinuation ya proceedings, una discontinue proceedings. Katika mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2022, kilichosemwa pale ni kwamba kama unamrudisha, kwa sababu sheria inakuruhusu kumkamata tena, na unapomrudisha siku tu unapomleta mahakamani pale, kesi isikilizwe, kesi isikilizwe. Kama ingekuwa ni kwenda kukupa fursa ya kwenda kufanya upelelezi, sheria isingesema unapomleta kesi ianze kusikilizwa. Maana angesema uanze na pre-taking, baada ya pre-taking uairishe, uende speech juu ndio aanze kuita mashahidi. No, we need to instill discipline kwenye investigation. Tuchunguze hizi kesi kwa makini, tufanye diligence investigation. Ushahidi haupo, tutamshtaki tu kwa hilo kosa analoshtakiwa nalo. Haupo, basi hatima nyingine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini vinginevyo kesi inafutwa, mtu alishakaa gerezani sijui miaka 4, inaenda kuanza upya. Maana walicholalamikia tena ni kwamba wanaosubiri tena kuitwa mahakamani mpaka hizo first in first out. Justice ya nchi gani? Rais ameniambia hivi, siku ananiapisha na ninyi wote mlisikiliza. Anataka mahakama ya Tanzania iwe moja ya mihimili yenye hadhi duniani. Right now hata 10 bora hatupo, hatumo. Sisi tuna akili, tunaweza kutafasiri vifungu vya sheria. Na ninyi wengi wenu hapa ni wanasheria. Kama tungewahesabu hapa tungekuta wengi wenu ni wanasheria. Mlioko PCCB, mlioko National Prosecution Service, mlioko madawa ya kulevya. Na kuna kipindi fulani jeshi la polisi lilikuwa linakuongoza kwa kuwa na wanasheria wengi kuliko waliokuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Pre-taking zitapangwa zisikilizwe kwenye ordinary weekly cause list. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya hapa Dodoma, mimi nikiwa jaji wa High Court hapa Dodoma. Ndivyo kwa tunafanya. Sasa iweje sasa tushindwe kufanya? Kisingizio hatuna. Sasa ninapomaliza niombe tena kuwashukuru. Niwashukuruni nikiwashauri kuendelea kuwa so much keen and diligence in the discharge of your duties. Ninyi ni watu muhimu sana. Nimezungumza mara nyingi sana kuhusu ibara ya 8 ya katiba. Lengo kuu la serikali ni ustawi wa nini? Wa wananchi. Na serikali inatokana na wananchi. Na kwa sababu lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, zile shughuli za wananchi au za binadamu kwa ujumla wake ambazo zimegawanyika kwenye makundi matatu: shughuli za kijamii, za kiuchumi na kisiasa, lazima zitengenezwe na kuendeshwa kwa namna ambayo haitaathiri ustawi wa wananchi.
Kwa mna jukumu kubwa sana la kudumisha amani katika taifa hili, na ni kwa sababu hiyo kikawepo kitu kinachoitwa utawala wa sheria, kwa sababu shughuli zote hizo zimewekewa utaratibu wa kisheria ili ziendeleshwe kwa namna ambayo haitaathiri ustawi wa wananchi, weza kijamii, kiuchumi au kisiasa. Kwa katika sheria, katika katiba ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, na anayekiuka hayo analetwa mahakamani. Ndicho ninyi mnachokifanya. Ninyi ni taasisi muhimu sana katika dispensation and administration of justice katika taifa hili. Ni kwa kuwepo haki ndipo amani inashamiri. Mmekuwa mkifanya vizuri na sisi tunawapongeza sana. Endeleeni. Na kwa mikakati hii mnaoifanya, umoja huu mlionao na ushirikiano, mtapiga hatua kubwa sana. Hata mkiungwa miguu na mikono na wenzenu kama kina Palms Foundation, wanaunga mkono kwa sababu wanaona mnafanya vizuri. Na hawa jamaa ni watu wazuri. Mimi nimefanya nao kazi tangu nikiwa State Attorney in charge wa Dar es Salaam Zonal Chambers ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wakati ule. Nikamfahamu huyu bwana anaitwa Samson Kasara. Nilivyokuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali akaniletea na mwenzake huyu anaitwa Elisifa Ngowi, huyu hapa. Lakini mimi nikiwa jaji wananialika kwenda kwenye mafunzo na workshops na nini wanazo organize kwenye mambo kama haya. Mara mwisho walinipa kufanya presentation ya paper kule Mwanza, mwishoni kabisa kule Arusha mwaka 2022. Kwa hiyo wanaunga mkono kwa sababu wanaona you are so much serious this time around. Just keep it up. Na kwa haya niliyoyasikiliza statement mlizokuwa nazitoa moja baada ya moja, I am sure you'll be so much successful. Kwa sababu kitu chenyewe ni chema. Mimi nimekulia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wakati fulani kukutana hawa jamaa ilikuwa ni vigumu, kila mmoja anajifanya yeye ni mkubwa. PCCB mwenyewe haelewani na polisi. Utafikiri sijui ni mtu, sijui mtu na mke wenza, hata mimi sijui. Lakini siku hizi mnakaa pamoja mnaelewana. Angalau polisi alikuwa na mtii DPP. Na madawa ya kulevya ilikuwa haijazaliwa, kulikuwa na anti sijui nini ya yule bwana na mnahifadhi kwa manufaa ya umma. Na wenzetu Zanzibar hatukuwa na mashirikiano kama haya ambayo tunaona sasa. Kwa mimi niendelee kuwashukuru sana. Ninawashukuru sana pia kwa mara ya kwanza ninaona viongozi wanakuja kwenye their own capacities bila uwakilishi. This is unprecedented. Kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizi law enforcement agencies na zile kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maana yake hii ni kuonyesha kwamba hawa watu wako serious. Nimeona hiyo seriousness yake kwenye hiyo mahudhurio kwenye huu mkutano kama viongozi, lakini pia kwenye zile statement walizokuwa wanazisema. Alafu mimi sasa na utu wangu uzima, mtu anapozungumza naangalia body language, namsoma, naangalia huyu yuko serious au namna gani. Kwa hiyo mko serious. Sasa sijui sasa mtafanyaje, mtazungumza na wenyewe, lakini ushirikiano huu ambao sasa una extend Zanzibar na wenzetu wa Zanzibar na wenyewe nadhani muformalize it, kwa sababu mmesema ninyi wenyewe uhalifu hauna mipaka, lakini hata hivyo hilo ni taifa moja inaitwa the United Republic of Tanzania, kukiwa na ile jurisdiction ya Zanzibar na jurisdiction ya United Republic huko. Kwa hiyo nadhani mtaendelea kufanya hivyo vizuri. Sasa nimalize kwa kuwashauri haya yafuatayo. Baada ya kuwa nimerejea hizi kauli mbiu zenu au core values. Moja, sisi wote tulioko kwenye haki jinai, mnyororo wa haki jinai, moja ya sifa yetu itapaswa tuwe sensitive to justice. Nia yenu hapa ni kutekeleza mambo ya justice, lakini sikuona kama mna kitu mnazungumza hapa kuwa sensitive to justice. Hata wa mahakamani wenyewe ambao ndio kazi yao ya kutoa haki, kwenye core values yao huoni ile sensitivity to justice. Yaani kutenda haki na kuiua kuona haki inatendeka ipasavyo. You have got to be so much sensitive to justice.
Kwa hiyo kama ni mpelelezi wa TAKUKURU wa madawa ya kuzuia na madawa kupambana na madawa ya kulevya, wa polisi, usukumwe na nia ya kutenda haki, ambayo ndio sharti la kwanza kwa DPP, kwamba atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yote wala mamlaka yote, ila ataongozwa na mambo yafuatayo. Moja, nia ya kutenda haki. Hicho kiwaongoze wewe, kwa sababu makosa yanapotendeka haupo wewe, unaenda kupeleleza. Huyu mtu mwenye nia ambaye yuko sensitive to justice, ana nia ya kutenda haki, ana behave namna gani? Huyo mtu sharti pia awe mtu mwadilifu, integrity. Na integrity ni cha msingi sana. Hapa kuna taasisi mbili zimezungumza juu ya uzalendo. Polisi wamezungumza juu ya uzalendo, TAKUKURU wamezungumza juu ya uzalendo. Unapozungumza juu ya uzalendo, national patriotism, unazungumza juu ya masilahi ya taifa. Unaacha mbele nyuma huko masilahi yako wewe binafsi, unaweka mbele. Are we ready to compromise the interests of this nation for our personal gains? Kwa hiyo uadilifu ni kitu bora sana, na uadilifu huo utakuwa katika kuzingatia sheria na kuzingatia maadili ya utumishi wako.